Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako baba?
Ah, shwari kabisa, alhamdulillah.
Kwa majina unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Jafar Osman.
Hapa eneo la hii Kajiado tumefurahi sana kwa sababu ya kumbukumbu ambayo tumeweza kuiweka katika siku ya leo Jumamosi hii.
Ndio.
Kwako wewe hasa ni kupitia vijana, naam? Lakini kwako wewe umeweza kujipatia nini ama umeweza kuona nini ama ungependa iendelee?
Ndio, ningependa endelee kwa sababu tukiwa na mkutano kama hiyo wa kila tuseme kila baada ya mwezi tunaweka mkutano, itaepusha sana ya vijana wetu kutokana na mihadarati, kwa sababu unajua vijana ni kuelimishana. Ndio.
Sasa kwa sasa hivi umeweza kuona kile ambacho kimeweza kuendelea kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Ni kipi ambacho kimeweza kugusa zaidi?
Kenye kimeweza kuniguza zaidi ni kwamba naona mheshimiwa wetu ako pale hivi MCA, kuna governor nadhani pia ako hapa area na vijana wote kwa jumla. Sasa kwa hivyo ni vijana tujumuike pamoja, kama ni story na inaitwaje magroup, tutengeneze magroup komiti yetu mavijana. Kijana tukiona anapotea tunamkuta, tunaongea na yeye kama Waislamu.
Kama Waislamu? Shukrani kwa wakati wako na shukrani kwa sababu ya kuhudhuria katika kongamano la leo.
Haya.